Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Infant News tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2022 iliripoti kitu kimoja kwamba meli ya nchi ya Urusi iliweza kukamatwa katika mazingira ya nchi ya Uturuki, hasa ikiwa imekamatwa na vitu ambavyo vinasadika kwamba ni mbegu ambazo hazikuweza kutajwa kwamba ni za aina gani zilizokuwa zimeibiwa katika taifa la Ukraine, hivyo kusababisha nchi ya Ukraine iweze kutoa notisi ya kuhakikisha kwamba basi meli hiyo inakamatwa na mwisho wa siku kuweza kutafuta chote kile ambacho kimeweza kukamatwa ndani humo kilichoweza kutolewa katika nchi ya Ukraine, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba basi Ukraine inapata haki yake ya msingi. Lakini mwisho wa siku basi wizara ya mambo ya nje ya nchi hasa ya Urusi ina ripoti kitu kimoja na kusema kwamba si kweli meli hiyo haijakamatwa, isipokuwa tu taarifa hizo ni za kizushi na hakuna chote kile ambacho kinasadika kwamba kulikuwepo na changamoto yote ile hasa ya wizi na kadhalika na vitu vingine ambavyo waliweza kuviainisha hasa katika taarifa yao ambayo ilikuwa ni ya msingi sana, hasa kuzidi kuweza kutengeneza mazingira ya kuondoa taharuki yote ile ambayo inaweza ikatolewa kwenye vyombo vya habari. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, hii ni God Rock Media. Asante kwa kuichagua. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.